Ya Elimu. Awali ya yote ni kushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa namna ambavyo umewasilisha bajeti yako hapa ili sasa sisi wabunge tuweze kutoa mchango wetu na maoni yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita zaidi kwenye bodi ya mikopo. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kuipongeza sana serikali kwa namna ambavyo iliona ni muhimu kuhakikisha mtoto yoyote wa Kitanzania ambaye atakuwa hana uwezo wa kuweza kulipia hii elimu ya juu, basi serikali ikatengeneza mkakati maalum wa kuhakikisha tunatengeneza funds ambazo wenzetu wa Wizara ya Elimu wakatengeneza chombo cha bodi ya mikopo kuhakikisha wanaratibu hili zoezi la utoaji mikopo kwa vijana wetu wa Kitanzania. Hili lilikuwa ni jambo jema na lengo lilikuwa na nia njema, lakini namna ya utoaji wa hii mikopo ndipo kwenye changamoto. Hapa ndipo tulipo create crisis. Mheshimiwa Spika, mikopo hii namna ambayo inatolewa haikuzingatia nini kama taifa tunahitaji hasa kwa sasa hivi, na pia haijafanya utafiti. Mheshimiwa Mpina hapa amesema asubuhi, hivi wenzetu wa Wizara ya Elimu mnafanya utafiti kuona sokoni ni nini kinahitajika? Mheshimiwa Waziri wa Elimu, asubuhi umekuja hapa umetueleza kuwa tumeongeza sasa bodi ya mikopo kutoka 4.6 billion saizi zitakwenda kwenye 5 billion. Ni jambo jema, lakini zinakwenda kufanya nini? Zinakwenda kusaidia vijana wa aina gani? Mheshimiwa Spika, wenzetu wa bodi ya mikopo walikuja kutupa mtiririko wa namna ya hizi fedha zimetumika so far. Kwenye kada ya sayansi ya jamii na sanaa, manake Bachelor of Art 64.9%, uhandisi 5.3%, afya 4.7%, sayansi ya kilimo inaendelea kushuka 1.8%, uhandisi wa mafuta na gesi ndio kabisa 0.10 na mengineyo. Mheshimiwa Spika, hapa ndipo tulipo create crisis. Kama mikopo hii yote 64% ya hii mikopo inakwenda kufund vijana ambao wana degree ambazo ziko mitaani saizi soko liko saturated. Nikawa najiuliza Mheshimiwa Waziri, hivi Wizara ya Elimu hatujaliona hili? Saizi na hizo 5 billion tunaenda bado kucreate hawa vijana wa Bachelor of Arts ambao bado tunaenda kucreate degrees ambazo hazihitajiki kwenye soko la elimu. Mheshimiwa Spika, nimezidi kujiuliza what's wrong na vyuo vyetu vya kati, vyuo vya ufundi. Mheshimiwa Spika, hawa ndio doers, hawa ndio wanaoingia kule field. Tulishauri hapa Mheshimiwa Waziri, nchi za wenzetu ambazo zinaendelea sasa hivi, China inakuwa kwa 10%, lakini bado wameona umuhimu wa kuhakikisha wanarudi kwenye vyuo vya kati, kwa sababu mmesema kigezo kikubwa ni mtoto kutokuwa na uwezo wa kujilipia. Je, hivi vyuo vya kati hakuna watoto maskini wanaohitaji hii mikopo? Hawa ndio doers, Mheshimiwa Waziri. Ukienda kituo cha afya tuna daktari mmoja, lakini wale wasaidizi karibia watu 30 wote ni wa elimu ya kati. Who is funding these people? Engineer pale anatengeneza daraja, tunahitaji maengineer mangapi? Ni engineer mmoja na watu wenye ujuzi wa kati. Who is funding these people? Na nina uhakika Mheshimiwa Spika, tungekwenda huko, mimi am not arguing kuwa tupunguze kiasi, kama tutapeleka at least 3 billion, at least 2 billion zije huku ziwasaidie watoto wa uchumi wa kati kuendeleza uchumi wa kati. Moja, hawa watoto wataweza kulipa hii mikopo kwa sababu hizo taaluma zao ndizo zinahitajika huku. Pili, wataweza kulipa hata kuweza kuongeza pato la taifa kwa sababu wataweza kulipia mikopo na kujikimu na shughuli zao za kila siku na kutunza familia zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, focus yetu iwe huko.
Waheshimiwa ambao mlikuwa mnachangia, mnaona Mbunge mzoefu anavyokwenda. Yeye amechagua bodi ya mikopo na anavyoiona bodi ya mikopo na analysis yake. Dakika 7 si nyingi, huwezi kuongea vitu vitano. Endelea Mheshimiwa Rose.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, bado narudi kwenye vyuo, umuhimu wa hivi vyuo vya kati. Tulikuwa na CBE, mipango, chuo cha Tengeru. Saizi kakangu amesema hata chuo cha Mwanza kile cha uvuvi. Saizi watu wote wanakwenda kwenye degree. Why are we obsessed na hivi vyeti wakati tunahitaji huu ufundi, amini hivi vyuo vya kati? Mheshimiwa Waziri, naomba sasa hii bodi ya mikopo ije na sura ambayo inakwenda na mikakati ambayo sisi wa Tanzania tunaitaka. Mheshimiwa Waziri, we cannot be doing the same thing over and over and expect different results. Kama hawa watoto wa arts ndio wamejaa kule na mwakani tena Bachelor of Arts zimejaa mtaani, manunguniko lazima yataendelea na tuna create bomb ambalo kuja kulizima itakuwa ni kazi sana, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu kwa serikali itakuwa kama ufuatavyo. Moja, Mheshimiwa Waziri, kama tume create special window kwa ajili ya kilimo, why not education? Saa hizi tutakapokuja hapa iwe ni bodi ya mikopo, not bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Tuzinvolve na sekta zingine kama banks ili nao waje wawe na michango katika kuendeleza elimu yetu nchini. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika,
Natamani kuongeze muda lakini
Mheshimiwa Spika, hili ni la mwisho Mheshimiwa, kwa kumalizia, tulikuwa na new formula ya capitation kwenye kutoa ruzuku shuleni.
bahati mbaya.
Dagresi amesema pale asubuhi hali ni mbaya, tulishawishwa ianze kutumika. Imekwama wapi Mheshimiwa Waziri? Ni kwenu wizarani au Wizara ya Fedha? Hii ndio ilikuwa more practical, inajibu zile shule ambazo ziko mbali na shule ambazo zinahitaji maalum ili waweze kupata pesa zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo,
Taarifa, taarifa,
Nakushukuru sana.
nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Rose Tweve. Anastahili makofi makubwa zaidi ya hayo.
Naunga mkono hoja.
Asante sana. Kwa kweli umetuchokoza na umemchokoza profesa. Yaani profesa kweli 60% naenda kwenye Bachelor of Arts. Ili iweje? Ili waende wakafanya, wanapata madeni 6% sijui nini riba 15, watapata wapi mahali pa kufanyia kazi hivi? Hatudharau Bachelor of Arts wala nini, lakini sisi tunakwenda kwa wakati. Unaangalia mahitajio ya hali halisi na mambo soko na kadhalika. Unaongea point ya maana sana. 4% afya, 5% engineering. Hatuwezi kwenda. Lazima upunguze, piga ibaki 20%, sijui 30, kadri utakavyoona 0 point something, geology, petroleum engineering na kadhalika. Yaani yale mambo ambayo ndio yenyewe hata jina lile bodi ya mikopo ya elimu ya juu umependekeza vizuri, likaangaliwe. Kama ni sheria iletwe hapa turekebishe. Tulikuwa na nia hiyo mwanzoni, lakini tumegundua kumbe si lazima mikopo iende elimu ya juu peke yake, inaweza kaenda elimu ya kati na nyingine. Tunakushukuru sana Rose.